Selemani Jafo wewe, Selemani Jafo, hivi una akili timamu kweli? Hakuna asiyejua tarehe 29 sisi kama ni maandamano, ni siku ya uhuru kwa Watanzania, sio kwa hiyo Samia mbara, sio kwa hiyo Samia wa huko. Sisi wa bara ni siku zetu ya uhuru. Si mnanisikia? Huyo Samia analijua tarehe 29 ni siku yetu ya uhuru. Wa Zanzibar keki vyao warudi kule Zanzibar kwa rais wa Zanzibar. Sisi bara tunahitaji rais wetu, sio rais wa kuvuka maji aje tupande kichwa na kutua juu. Hell no, hilo mnalijua. Kwa hiyo acheni kudanganyika. Alafu mbona nyinyi sisi mambo ya maandamano yetu mna promo sana, mnapa sana promotion. Kila anayepanda jukwani, jamani, maandamano, sikilizeni. Oh my goodness, tumeshika matako, hatujawashika kalio bado. Ni tarehe 29 leo, mnajua tarehe ngapi? 29 bado haijafika. Kwa hiyo mkienda pale ongeeni mtawafanyia nini wananchi, lakini kama wafanyia nini wananchi, semeni kabisa, jamani, kuna maandamano. Kwa hiyo hatujui kama hiyo tarehe 29 kwetu tutakuwa Ikulu ama tutakuwa outside of Ikulu. Mtakuwa outside ya Ikulu. I'm telling you bitches. Takumwambie kitendo Samia ulichofanya cha kuua wananchi na kuwateka na kuwanyima ajira zao na kuleta Wazanzibari ni kitendo cha hovyo, hakitakiwi. Kwa hiyo tupishe sisi wa bara na bara yetu. Kwa hiyo fanya utaratibu, chukua boti, kama chukua private jet, utajua mwenyewe. Nenda Zanzibar kwa waongozi wa Zanzibari, maana Wazanzibari na marafiki kibao kama wote wanakuambia hiyo malaya tutakataa kumsikia. Wazanzibari wanakuambia uchangudoa muuaji huku Zanzibar, anakuambia hata kama ni ukua, yani balozi wa nyumba kumi watu mpi, wanakuambia Kilanza wa kazi gani, nani wa kumpa? Kwambia si hatuwezi Recho, tunashangaa tu ndio kamuua Magufuli, mngemfukuza muda ule ule, au mngejua jinsi kumalizana naye. Kuma Tanzania, Tanzania ni yenu. Tunahitaji uhuru wa kuchagua viongozi tunaowataka sisi, lakini sio kulazimishwa wala muda wote kuombewa. Tunaombea mkapige. No, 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 no. My choice ndio nimemtaka, nimemchagua mimi, nimemchoice mimi, sio mnichoisie kwamba chukua hela 10,000 piga kula hapa, weka tiki yako, chukua 5,000, chukua elfu. Mtu anakaa miaka 5 je, nani Ikulu mnepe 50,000, laki 20, nyie vimburu. Tunataka viongozi tunaowataka sisi, na vyombo vya habari viwe na uhuru, na Watanzania wewe na uhuru wa kuongea vitu vyao. Hiyo ndio Tanzania tunataka kuirudisha kwa Watanzania. Watanzania, Tanzania ni yenu na tunairudisha tarehe 29. Watanzania tujitokee kwa wingi, kwa wingi. Ni maandamano kwa kwenda mbele mpaka Kimbula lale mbele ya safari. Lazima tumtoe Ikulu. Watanzania, nipo na nyie, niangalieni, na nipo na nyie, ndio mabosi zetu. So hatuwezi kuangusha. Najua hamtatuangusha na nyie tarehe 29. Nawapendeni sana, mimi Rachel Dangwa. Thank you very much. Makamanda, chao. Masanja, umesemaje? Waumini acheni, wa Tanzania acheni kwenda kusali kwenye hiyo kanisa ya Masanja. Kwanza anajinufaisha yeye na mke wake na watoto wake kwa sadaka zenu. Tungeomba, tungetaka waumini wa Masanja mwache kwenda kwenye kanisa lake. Mtu mwenye kanisa, mtumishi wa Mungu mwenye akili timamu, sio kichaa, mwenye akili timamu hawezi kuandika huo ujinga kwamba wanaomkosoa Rais Samia acha watekwe tu. Tutamkosoa, tutamsema na hatotumaliza na tutamtoa madarakani. Hilo lijue, maana umejitakia wenyewe. Na kama wewe ni muumini wangu, feel charge, pia upo upande wa wanaomkosoa rais, ni bora utekwe tu, maana rais amenichangia. Yaani yeye kuchangiwa pesa. Ndugu zangu, Masanja, unatakiwa ujue Yuda alikufa sababu ya kupenda pesa. Hiyo pesa amekuchangia, Haiwezi kununua roho ya mtu yoyote, haiwezi kununua roho ya binadamu wa design yoyote. Nafikiri kama milioni 20. Milioni 20 is nothing kwa roho ya mtu hata mmoja. Roho ya Mtanzania mmoja, wewe msenge unatakiwa ujue kumara mama yako wewe Masanja. Roho ya Mtanzania mmoja ni sawasawa na Watanzania milioni zaidi ya 60. Ni sawasawa na Watanzania wote, Watanzania wote kwa ujumla. Roho ya Mtanzania huyu mmoja. I wish isiwe ni peji yake, iwe ni watu tu wamefungua peji ambayo ni fake. Lakini kama ni huyu huyu Masanja tunayemjua ametoka kwenye comedy, kupata kwake pesa amekimbia kanisani, anajua mazuzu ni wengi. Ndugu zangu, anasema hata ye kama kuna muumini wake ambaye anampinga huyu maraya mbovu, muuaji, Firauni, msagaji Samia, kwamba kama ni kutekwa atekwe. Ndugu zangu, ni haina haja kwenda kwenye hili kanisa, kwa sababu hapa tutajua kama yeye ni mtandao, tena sio mtandao wa nchi hii. Hilo kanisa lake ni la kishetani, msiende tafadhalini sana. Anasema sadaka ya milioni 20, sio milioni 50 au bilioni, milioni 20. Anataka Watanzania watekwe. That is bullshit. Umeandika kitu cha kuma la mama yako na kuma la baba yako na malaya mchafu na hilo mtoto wako vina sura mbovu kama maiti za bibi zako, za baba zako, za babu zako zilivyo. Akaja tena kaandika hivi, sadaka ya ujenzi wa kanisa wewe hujachangia hata buku, kwenda hapa ni CCM tu. Ngoja nikwambie, CCM umezaliwa umeikuta Masanja, na utakufa utaiacha hiyo CCM. Tumezaliwa tumeikuta, lakini hatuitaki. Mimi nilikuwa CCM damu, usingeniambia kitu. Mimi nilikuwa hata hivyo, nilikuwa pia nani Simba damu, lakini nilitoka. Sitaki mambo yoyote yale. Wewe msenge unavyokuandika kitu cha namna hiyo kabisa, Masanja kwa 20 milioni peke yake, wewe unaweza kuua sana wanani waumini wako. Unaweza kuwauza hata kwa milioni 5 5, ukawasondekeza wakauliwa wakamalizwa. Huyu mtu mnaweza mkaona kabisa kanisa lake ni kwa ajili ya pesa peke yake, utu hana. Huyu msenge baridi Masanja, Masanja utu hana. Huyu msenge utu hana. Kwa hiyo wapenzi wangu, haina haja. Huyu hapa ndio mala yake, anaitwa Monica. Huyu hapo mala yake mbovu, ana mdomo umekaa hivi, ambaye mimi hata usigelo wangu hawezi kuwa hivyo. Usigelo wangu nachaguaga cute bwana. Huyu mwanamke anaweza nikanya kinyesi na akala. Huyu Monica wa Masanja. Kwa hiyo wapenzi wangu, mkumunfollow huyu mtu, fanyeni hivyo na kanisani kwake msiende. Kuna hivi vitoto vyake mnaviona, vina midomo kama vinanyonya mboo, mnaviona? Kwa hiyo guys, mnajua vinavyopatikana. Huyu sio muumini, huyu kafungua kanisa, kafungua kanisa kwa ajili ya mambo yake, kajifichia nyuma ya kanisa, na ndiye huyu amechonganisha hata ndoa ya Pilipili. Huyu ndio mshenzi kabisa mkubwa. Anakuambia yeye hajali. Kama kwa milioni 20 anaweza kuongea kitu cha namna hiyo kwamba mtekwe.
Ni mtandao. You can't say that. You can't. Mtu mwenye akili timamu kabisa, ambaye ni mwanaume kabisa, ambaye anasimamisha, ambaye hasimamishiwi. You can't say that. Kabisa, you can't say that. Huyu Msenge kama mnajua ni comedy. Unajua Wasenge anavyokuwa, unaona? Kama mnajua ni comedy na ni choko at the same time. Mimi nilikuwa naambiwa nakataa. Mimi sijai kumchukia sana huyu Msenge. Lakini for this shit really? I say hapana. Haiwezekani. Huyu ni Msenge, Masanja ni Msenge, tena sio Msenge wa nchi hii. Ngoja ni comment hapa, kumara mama yako. Msenge usiyedinda. Kumanyoko. Nimecomment kwenye nani yake hapo, iko hapo. Nimemtagia iko hewani. You can't say that. You really. Ambacho ningeomba, tatizo mamlaka zote ni watekaji. Asilimia 70, 60 ni watekaji. Kwa hiyo huyu mtu, Tanzania ni yetu bwana. Kwa hiyo ngoja ni mpeding sehemu fulani kwanza. Kabisa. Akiwa na malake mbovu. Malake mbovu ile kule nyuma. Tapeli. Tafadhalini wapenzi wangu. Hawa waumini wake wanaoenda hapo kanisani kweli ni vimburu, ni mbwa, ni takataka, ni mavi. Mavi, nikisema mavi namaanisha mwenye akili tena hawezi kwenda kufundishwa na msenge kama huyu. Huwezi kusema kwamba watu tekwe muuliwe. Mteke muuliwe. Tarehe 29 ndo mwisho. We come for you guys. Kumara mamako Masanja.